Sasa Molani akaamua kumfuata jamaa Oli hadi nyumbani kwao kuja kumwambia itabidi utizame mpira wote. Oli alikuwa anamkataa Molani, hataki kutazama naye mpira kabisa. Basi pale pale Molani akaamua kutumia mbinu zake za kike. Mwamba akaanza kumuita mama yake, bwana, mama vipi mwanangu, si ulikuwa unatazama mpira? Eh, lakini kopo nakuomba tuje kutazama wote. Aya basi sawa nakuja. Sasa Molani pale akawa anamgusagusa Oli. Oli hataki, unaambiwa hataki mazoea kabisa. Sasa kesho yake Molani alienda bwana hadi katika kikazi chake kale. Kuna msichana alikuja hapa kupewa ushauri wa ndoa yake kwa sababu anaona ndoa yake kama haimwendei vizuri vile, lakini Molani anachokumbuka yeye ni Oli tu, unaambiwa. Da, ni noma sana hii mazee. Oli kashamteka kabisa akili yake. Sasa kila akiendelea kumuelezea Molani anaonekana kama ni mtu mwenye mawazo hivi, anawaza maisha yake. Mwisho wa siku bwana akaamua kwanza nisimpotezee muda. Nikopo na kuomba nitakutana naye siku nyingine. Wewe lakini session yangu haijaisha. Eh, ndio tutakutana siku nyingine bwana. Mwamba akatoka. Sasa alivyotoka pale Molani akamwita yule mwanaume ambaye anafanya naye ngono kwa kumlizisha tu hampendi, kuja kumwambia itabidi amshauri kitu. Alivyokuja pale akaanza kumwambia tu kuwa yani wewe kiukweli unastajabisha sana. Yani unajua kabisa mimi sikupendi na kutumia wewe kwa kufanya ngono tu, lakini bado nikikuita unakuja kwa wakati. Sikia, mimi kuna mtu nampenda na nipo hapa nataka unipe ushauri. Hivi nifanye kitu gani ili mradi na yeye anipende? Molani, hivi unajua kama mimi nakupenda? Ndio, lakini mimi nataka huyo mtu ambaye nampenda mimi na yeye ndo anipende, sio wewe. Da, basi mwamba pale pale bwana likamshuka. Akaamua aondoke zake tu kwa sababu ni pigo zito ile. Yaani mwanamke anayemwambia anampenda na yeye anamwambia kuna mtu anampenda. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa kabla tujaendelea nakumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel yako hii pendwa. Storyteller wako hapa naitwa Seif Mastory. Hem, ngoja kwanza tuendelee. Sasa bwana baadaye Oli alikuwa amekaa zake tu pale anampigia Faza kwa lile ombi lake la kuwa padri litawasilishwa lini. Basi akawa anampigia pale pale bwana, simu ya Molani ikawa imeingia pale. Da, ni noma sana ya mazee. Molani akafika hadi kwa kina Oli, wakaanza kuzungumza hapa na pale na nini, anamueleza kila njia kuwa kwa sasa ameamua kumwamini Mungu kwa sababu ili mradi tu awe na yeye. Lakini Oli msimamo wake ni ule ule tu kuwa yeye hawezi kuwa naye kwa sababu alishamwahidi kabisa Mungu anataka kuwa padri na kumtumikia yeye. Da, ni noma sana ya mazee. Sasa baadaye bwana Oli alikuwa anasali, lakini akili yake yote inamkumbuka tu Molani alivyokuwa anamwambia jinsi gani anampenda na nini. Ufupi Oli naye anampenda, ila misimamo yake aliweka kipindi kile ndio inamfanya Oli aache kabisa kumwazia Molani. Da, hili ni pigo zito sana. Hivi ungekuwa wewe msikilizaji wangu, hivi ungefanyaje? Da, noma. Sasa upande wa pili bwana, mamake amekaa zake tu pale, Oli akafika, wakaanza kuzungumza hapa na pale. Da, hivi mwanangu unaendeleaje? Lakini mimi naendelea vizuri, lakini hivi siku za karibuni nategemea kuwa padri bwana. Ombi langu lishawasilishwa kabisa na ninatakiwa nijiandae. Ah, basi vizuri mwanangu. Ni noma. Sasa huku upande wa pili bwana, Muna na Molani walikuwa wamekaa zao tu hapa wanaongea ongea kuhusu michoro yao mipya. Mchoro huu bwana alimdesignia Oli. Basi Oli akaja pale akautazama akasema umchoro nimeupenda sana na umchoro utakaa kwangu. Basi vizuri. Muna akaondoka zake, ule mchoro akaweka sebleni pale. Da, ni noma. Sasa baadaye bwana akaenda kwa Faza kumuulizia kuhusu lile ombi lake la kuwa padri. Faza akamwambia tu kuwa inatabidi usijali, wewe ni binadamu na inatabidi mambo yote yanafanyika taratibu taratibu. Ah, basi sawa mchungaji, ila nataka nifanye haraka kwa sababu nilimwahidi kabisa Mungu, si unaelewa Faza? Eh, mimi naelewa. Lakini hali kwa mama yake bwana ilizidi kuwa mbaya kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na Oli alifanikiwa kuliona lile. Da, mawazo ni mengi unaambiwa. Anapigwa na butwaa mwamba yetu. Hataki mama yake aingie katika mkosi kama uliomkuta kipindi hicho, lakini ndio hivyo bwana, hali ya mama yake inaendelea bwana kupungua mdogo mdogo, anakuwa zofu la hali. Basi akakaa pale chini na kumwambia mama yake kuwa itabidi mama tumwamini katika Mungu, siku za karibuni mimi nitaenda kuwa padri na ombi langu kama lilomwahidi kuwa nitamtumikia na utakuwa sawa, itabidi uamini katika hilo. Da, ni noma sana. Mwamba kama anakuwa kichaa hivi, mamake anabaki tu kumtazama mwanangu jinsi gani anavyofanya vitu, lakini haiwezi kazuia chochote kwa sababu kifo siku zote huwaga hakiepukiki. Ni noma. Sasa huku upande wa pili bwana, Molani yupo na Muna wamekaa zao tu pale wanaongea na nini. Sasa kwa sababu gani unafanya vitu kama hivyo? Hamna bwana, ila mimi nimeamua tu. Da, ni noma. Sasa baadaye bwana Molani amekaa zake katika simu pale anampigia Oli, lakini mwamba Oli alikuwa okoti simu zake kabisa. Sasa Molani kwake ni mawazo, unaambiwa. Oli alienda bwana kwa Faza kumweleza lile lile ombi lake, hivi Faza, itabidi tufanye haraka haraka kwa sababu hali ya mamangu inazidi kuwa mbaya, usiwaze wala usijali, ombi lako litafanikiwa, ila kila kitu kina mipangilio yake, kwa hiyo itabidi utulie. Da, basi mwamba wetu ni noma sana kwake kwa sababu anaona kama anapigwa na pigo zito hivi. Sasa huku upande wa pili bwana, hali ya mama ilishakuwa mbaya tayari, ni mtu wa kulala tu pale katika kitanda. Nesi alikuwa anamtibia pale na nini bwana, mtoto wake akafika pale, vipi mama, unajisikiaje? Najisikia kuchoka mama, utakuwa sawa. Basi akapanda pale kumfariji mama yake na nini, na huu ndio upendo bwana ambao inatabidi uoneshe hata wewe msikilizaji wangu kwa mama yako au baba yako. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Molani akapewa taarifa na Muna kuwa mama yake na Oli anamwita, itabidi kesho waende. Da, ni noma sana. Lakini kesho bwana akafika, Oli akakaribisha hadi ndani pale. Sasa alipofika ndani, mama yake na Oli akamwambia Molani, nakuomba uje. Akasogea sogea karibu, akamnongoneza tu kuwa hii haitakuwa mwisho, lakini nakuomba jambo lolote atakalofanya mwanangu baada ya mimi kufa inatabidi umsamehe. Sasa swali kwako wewe msikilizaji, hivi kwa sababu gani mama yake kaamua kumwambia vile Molani? Tutajua tu uko mbele ni nini kinachotokea. Sasa baada ya pale bwana Molani alikuja kwa huzuni sana kwa sababu yale maneno yalikuwa ni mazito.
Wao wote hawakuelewa, lakini Molani akashindwa kabisa hata kukaa pale, akaondoka zake. Sasa huku bwana kwa Oli alikuwa amekaa pale, mamake akafika, mama njoo ukae. Akakaa pale, mamake akaanza kumwambia vitu vingi na nini, akamwambia tu kuwa mwanangu, inabidi uniahidi kitu kimoja. Sasa mama, mbona unaongea kama ni mtu ambaye unakaribia kufa? Hautafariki, inabidi wewe sasa ndio uniahidi kuwa hautafariki na wala hautaniacha mimi peke yangu, na unaamini katika Mungu, kwa mimi nikiwa padri utakuwa salama. Basi haina jinsi ya kufanya vyovyote vile, kwa sababu inabidi tu amridhishe mwanae na nini. Akaambia basi sawa, akalala pale na nini. Basi ilikopo ni fulani na nini, kama unavyojua tena ni mtu na mwanaye wanapendana. Sasa asubuhi bwana, simu inaita, yule faza anamwambia tu kuwa haya, ombi lako linakaribia kufanyika hapo kesho, unaelewa? Da, ilikopo ni habari nzuri. Sasa kwenda kumwamsha mamake amwambie, anamkuta bwana mama yake, inna lillahi wa inna lillahi rajiun, ashafariki bwana. Da, basi ilikopo ni pigo zito sana kwa huyu mwamba. Alikopo anapigania kufanya kila kitu ili mamake awe sawa, lakini ndio hivyo bwana, mamake kashafariki. Da, ni noma sana hii mazee, inasikitisha kwa kweli. Sasa huku bwana kwa Muna anapokea taarifa ile ile kuwa mama yake na Oli amefariki. Da, nao basi kilio tu pale ambacho kimezagaa upande wao. Hii ni noma sana mwanangu. Da, basi wakafanya baadaye kwenda kumfuata Oli na kumpa pole, lakini Oli lawama zake zote akawa anatoa tu kwa Molani, wewe ndio ulisababisha kila kitu hiki, ulikopo uamini katika Mungu na vile vile nilikwambia kila kitu, lakini bado wewe ndio umemuua. Hakuna Oli, usiseme hivyo, hajamuua yeye, na wewe unamtetea, huyu ndo kamuua. Akaingia zake ndani, mimi sijamuua. Ndio bwana, mimi naelewa kama hujamuua. Da, ni noma sana mazee. Mwamba akachukua na ile picha akaitupa zake. Sasa huku bwana kwa Molani mawazo alikuwa ni mengi, kwa sababu anaona kama anasingiziwa kesi ambayo haimuhusu kabisa. Huku kwa Oli amekaa zake tu, mawazo ni mengi, anampigia Faza na nini waongee pale. Sasa Faza akaanza kuongea naye, akaanza kumwambia tu kuwa wewe kijana, hili ni jukumu ambalo limekukumba wewe, litampana kila kitu, litamkumba kila mtu, hivyo basi inabidi usipanic na ufanye mambo yako kwa uwazi kabisa. Juu unanielewa kijana wangu? Sawa, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu ombi letu? Itabidi ufikirie kwa makini, kwa sababu hilo jambo ulilotaka hilo ni jambo gumu sana. Akamwambia basi sawa, ni hivyo hivyo. Basi Faza akaondoka zake pale. Sasa huku bwana kwa Molani na Muna wamekaa zake na nini. Sasa anampa taarifa tu kuwa haya bwana, usiwaze, lakini mimi nipo karibu na wewe, sawa. Sasa huku bwana kwa Oli alikopo anaota bwana, mamake amemjia katika ndoto, anaanza kumwambia vitu vingi sana, namwambia tu kuwa hata Molani anamwamini katika Mungu. Mwamba wetu akainuka. Sasa ile kuinuka bwana, analia tu, unaambiwa bado majonzi ya mamake yapo kichwani mwake, unaambiwa da, ni noma sana yeye mazee, alikopo analia huyo. Sasa huku Molani na Muna bwana kidogo kama alishaanza kufarijiana hivi, wamekaa zao na nini, wanapiga stori, ila Muna akamwambia Molani kuwa Oli kagaili tena kwenda huko na kasimamishwa, kwa hiyo sasa atakuwepo. Vipi, haujafurahia? Anamwangalia tu pale, mimi subiri niondoke, akaondoka zake. Sasa siku ya leo bwana, huyu jamaa ambaye alikuwa anampenda Molani akaamua kufika hadi pale, akamwambia itabidi nikusikilizishe nyimbo, lakini redio imeshachaji, akaondoka zake na usirudi hapa. Ni noma sana. Sasa alivyoondoka tu akaja Oli, ehe, vipi unaweza ukaingia ndani? Akaya haya, akaingia pale ndani na nini, akaanza kumwambia kila kitu, lakini vile vile akamwomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea, kwa sababu hayakuwa katika fault yake, kwa sababu ni hisia tu zilizokuwa zinampelekesha kwa kumpoteza mama yake. Da, ni noma eh. Sasa Molani akamjibu tu kuwa mimi nilishakusamehe hata kabla ya wewe kuja hapa kuniomba msamaha. Ni kwa nini umefanya hivyo? Ni kwa sababu siku zile mamako aliniambia kila kitu kuwa kama yeye atafariki na bila kusema chochote kwako wewe, inatabidi mimi nikusamehe kwa sababu anajua maamuzi yako yote, utakuja kunilaumu mimi. Basi na pale wakasameheana na nini, na hii ndio inakopo mwisho wa goma letu kali kabisa ambayo ilikopo inaitwa God in Her Eyes, iliyoleta kwa lugha ya Kiswahili hapa na nyepesi na storyteller wako hapa Seifmastory. Basi nakuomba bonyeza kialama cha kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa nchi hii, na vile vile usisahau kubonyeza kialama cha kulike hapo, kucomment na kushare. Bye.